Ni mkakati wangu wa kupita kila wilaya na kuzungumza na wananchi na kuzungumza na watumishi wa serikali, kuwaambia kwamba serikali hii imewaleta Mbinga iwatumikie wanambinga, na kuwaambia kwa msisitizo kwamba kama tutagundua hutaki kuwahudumia wanambinga, huna nafasi ya kazi kwenye serikali hii. Na mimi nasema wananchi, msiogope kusema kama kwenye halmashauri hii mtu fulani anatukwaza. Tunataka watumishi hawa wawatumikie nyie bila kujali itikadi zenu za kisiasa, weupe wako, utajiri wako. Tunataka kila mwananchi, hata yule maskini wa mwisho, lazima ahudumiwe na mtumishi wa serikali. Na tumesema ukienda ofisi yoyote ya serikali, iwe ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya serikali ya kata au halmashauri, wenyeji wote kwa maana ya watumishi lazima akupokee, akusikilize na akuhudumie. Ukienda halmashauri ukakaa masaa 4 hakuna anayekujali, wala usisite, wewe piga simu, sema nimekuja hapa nina masaa 4 nije nishughulike nao. Kwa hiyo wanambinga, muwe na amani na muwe na imani na serikali yenu kwamba iko kwa ajili yenu. Na mimi kama ndio mtendaji mkuu serikalini, jukumu langu nitaingia kila kona kuona kinachoendelea. Na nikikuta uzembe uzembe, uozo, tunamalizana huko huko.